صلى الله على سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ahbabi wa ahbab Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hakika ni furaha kubwa kujumuika tena na vipenzi vya Mtume katika hadhara ya Hedaru baada ya kughibu miaka miwili kwa dharura zisizoepukika, na tumuomba Alhaq subhanahu wa ta'ala kama alivyotujumuisha hapa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atujumuishe naye katika al-Firdaus al-A'la. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alayh. Ndugu wapenzi wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ndio akramu khalqillah na ndio ashrafu khalqillah, na daraja ama takrim aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallama ya hali ya juu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikafikia mpaka wanadamu wakaumbwa katika shakli ya jina lake. Mwanadamu akilazwa basi kwa al-khatt al-kufi, kwa wale wenye kuzifahamu, utapata kichwa ndiyo mim ya kwanza katika Muhammad, na kifua ndiyo he, na kiuno ndiyo mim ya pili, na miguu ndiyo dal wa khat kufi. Yani mpaka mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba kwa shakli ya Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhii kumwingiza mwanadamu huyu katika moto kwa shakli ile ile aliyoko nayo ya Muhammad, kwa sababu tayari ashachukua ahadi akasema, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, na wewe upo ndani yao. Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu, ama hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibu na wewe upo ndani yao. Kwa hivyo maadamu ile Muhammad ipo katika mwili wao, Mwenyezi Mungu hawaingizi motoni kwa namna ile. Ndipo pale akaja kutuambia fakubkibu fiha. Watu wanapokuja kutiwa katika motoni, kwanza hukunjwa kunjwa hivi, wakatoka katika ile shepu ya Muhammad wakaingizwa katika moto, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Huyu ndio Rasulullah ambaye kwamba sisi tumepata sharafu kwa ajili yake, ambaye kwamba sisi tumepata daraja kwa ajili yake. Wa idha kana aljanabu adhima au idha ma kana aljanabu adhima mudda minhu likhadimihi liwa'u wa idha ma 'azumat siyadatu matbu'in ajalla atba'ahu al-kubara. Mtume huyu ndiye kiigizo chetu, Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Na ya kumwiga ni mingi, lakini kwa madakika machache haya ambayo kwamba nimeomba nizungumze, napenda nimzungumzie Mtume kama mume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ar-rasul az-zawj, mtume kama mume sallallahu alayhi wasallam. Na hili pia lina vipengee vingi, nitaomba nisimame na kipengee kimoja. Mtume alikuwa ni mume anayependa wakeze. Mtume alikuwa ni mume anayewapenda wake zake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana alipoulizwa na Amr ibn al-As, ayu nnasi ahabbu ilaika, nani unayempenda zaidi katika watu? Mtume hakusita akasema Aisha, ninayempenda ni Aisha ummul mu'minin radhiallahu anha. Yani Mtume anatangaza mahaba yake kwa mke wake mbele ya watu wote, Aisha. Bali katika hadithi nyingine akafikia kusema inni ruziqtu hubbaha, mimi nimeruzukiwa kumpenda Aisha. Na katika riwaya maneno haya amesema kwa Sayyidatuna Khadija, nimeruzukiwa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam mahaba yake kwa mke wake akayatabiri kuwa ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio beiti zaujia. Nyumba ya ndoa ni nyumba ya mahaba na nyumba ya mawadda, ni nyumba ya mapenzi, sio nyumba ya mahesabu na makesi. Tumegeuza sisi nyumba zetu za ndoa zimekuwa ni kama koti. Mume unataka uingie amiri, utoke waziri, kila saa haki yangu, haki yangu. La, litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Nyumba ya ndoa yataka nini? Mawadda na rahma. Hebu jiulize, mama yetu Aisha ilipomfikia habari kuwa Mtume ametangaza mahaba yake kwake, alikuwa katika hali gani? Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akiwapenda.